Nafasi ya mabinti kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm.
Wakati tunafungua kipindi tulikuwa tunapiga piga story na Irene, tukawa tunajiuliza sisi hatujawahi kubahatika kuona mwenyekiti mwanamama.
Okay. Mm. Mhm.
Mwanamke.
Tuanzie kwanza hapo kwako, ushai kuona au labda kusikia mwenyekiti wa kijiji fulani ni bi fulani fulani?
Maana hapo kwanza ucheki.
Kwa kweli kwa experience yangu mimi nilipokaa kote, wamekuwa ni wanaume.
Okay.
Na ni kitu ambacho nadhani kinanipa maswali mengi kwamba kwa nini sio wanawake, na wanawake kwa population ni wengi, kwa wapiga kura ni wengi.
Exactly.
Sasa
Na kwenye kulea pia sisi ndo tunajua, kwa maana ya kwamba mtaa unaweza ukautunza.
yeah.
Yaani wanawake kujipakulia nyama.
Ndo hivyo tunaweza tukautengeneza mtaa kuona kwamba jamani hapa hamna barabara, tuweke barabara. Pale hamna zahanati, maana kuna wamama wenzangu wanatakiwa wajifungue. Sijui unaelewa. Mambo ya msingi hayo wote tunaweza tukayafeel mapema kuliko mwanaume.
Nakuelewa.
Na mwanamke ni kiongozi ambaye yani by nature yeye ni kiongozi. Yani hata ukikuta mama wa nyumbani yeye tayari ni kiongozi wa familia yake, yani ana organize vitu vinaenda sawa sawa.
Tayari ashakuwa kiongozi wa nyumbani kwake.
Sasa changamoto ni kwamba nadhani changamoto ya wanawake wengi kushindwa kujiingiza kwenye nafasi mbalimbali za uongozi, hiyo nadhani inaenda kama kuanzia na jamii zetu sisi wenyewe.
True. Naam. Okay.
Kuanzia na jamii zetu sisi wenyewe kwamba kuna watu hawaamini kwa wanawake. Na hawa watu nikisema watu including wanawake wenyewe.
Yeah. Wenyewe hawaamini yani.
Hawajiamini
Hawaamini kwamba anaweza kuwa kiongozi au anaweza kwenda kumpigia kura mwanamke akawa kiongozi kwa sababu ya notions ambazo zimewekwa kuanzia zamani.
na watu.
Yes. Kwa nadhani ndio maana Her Uraia ikawepo kuhakikisha kwamba zile notions zinaisha, na ndio maana ukiacha kwamba tunafanya kazi na mabinti na wanawake ili waweze kuwa viongozi, pia huwa tuna stakeholders meeting ambazo zinawahusisha watu mbalimbali, wanaume, viongozi wa kidini, viongozi wa mtaa, wale wazee ambao wanakuaga popular kwenye sehemu fulani.
Okay.
Tukiamini kwamba yes, maalwata ni hawa hao.
Maalwatani hao. Naam.
Tukiamini kwamba wenyewe kama wenyewe wanaweza wakafikisha ujumbe kwa jamii kwamba mwanamke naye ni kiongozi, anaweza kuongoza na